Tayari ni ukaguzi wa nyaraka zile ambazo zinawaamuru ama kuwaruhusu wenyewe kuianza safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma. Kumbuka lazima kagua nyaraka kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mazingira, lakini pia ustadi wenye safari yao kama ambavyo unashuhudia hivyo, na safari rasmi wanayoianza kuelekea kule mkoani Dodoma kwenye mazingira hayo.
Eneo maalum kwa ajili ya kuweza kufuata taratibu za kuendelea.
Kama ambavyo unamshuhudia Jean Baleke, huyo hapo ndio Jean Baleke. Nyota mpya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke, naye yumo kwenye miongoni mwa safari ama wachezaji wanaoanza safari ya kuelekea kule mkoani Dodoma kama ambavyo unashuhudia. Hivyo Jean Baleke huyo hapo, mwamba huyo hapo, kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, safari ya kwenda kuitumikia nembo jezi ya mnyama Simba, Wekundu wa Msimbazi, akiwa anaelezea namna ambavyo anafahamu. Huyu ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga, wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na viongozi wa benchi la ufundi kama ambavyo unashuhudia hivyo, mwalimu Pep Guardiola mnene pamoja na kwake kama ambavyo unatazama hivyo. Lakini ukiwa unashuhudia hivyo mchezaji mpya wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na namna ambavyo unashuhudia kulingana na mazingira hayo namna hiyo, Kapteni John Raphael Bocco, Momo Watara, bila kumsahau Nasoro Kapama, Erasto Edward Nyoni kama ambavyo unashuhudia nyota wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Jean Baleke pamoja na wachezaji wengine utamwona hapo Momo Watara, Shomari Salum Kapombe, lakini pia Beno David Kakolanya miongoni mwa wachezaji hawa waliopo kwenye kikosi hiki ambacho kina. Na kwenye safari hii sijamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Jaribu kuangalia mpaka wakati huu bado sijamuona Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwenye safari hii tayari ambao wanaianza hapa Lunyasi, Wekundu wa Msimbazi Simba, na namna ambavyo wanapeleka safari tayari, mwalimu akijaribu kuelezea kuelekeza elekeza wachezaji na hivyo hatujafahamu taarifa rasmi ya Mwamba Lusaka iko namna gani, lakini kwenye kikosi ambacho tayari kimekwisha kushuka sijamuona Clatous Chota Chama. Pengine tunaweza kujuzwa baadaye kulingana na taarifa tofauti ama la, lakini ndivyo hivyo ambavyo wanaianza safari, na kocha anaeleza kwamba maandalizi ya safari tayari rasmi kuelekea kuhakikisha kwamba matokeo yao wanaokwenda kwenye mchezo huo wanahakikisha wanatafuta matokeo mazuri kwenye mchezo huo wa ugenini unaotarajiwa kuchezwa Januari 22 siku ya Jumapili katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Miongoni mwa mechi ngumu na mechi nzuri za kuzitazama kwa sababu ya aina ya timu ambazo zinakwenda kukutana. Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambazo si zile ambazo zina matokeo mazuri sana, lakini na wachezaji ambao wanaweza kukuonyesha ubora wa mchezo na mazingira ya mechi yakawa mazuri. Lakini pia mnyama Simba, Wekundu wa Msimbazi Simba, chini ya mwalimu Robertinho na msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda, lazima uone namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanaweza kupata alama tatu kwenye kile ambacho wanakihitaji ili kuweza kukipata kwa namna hiyo. Ndicho ambacho kinasubiriwa kuona kile ambacho za kutokea. Mnyama Simba, kumbuka kwenye mchezo wao uliopita dhidi ya Mbeya City walifanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa alama tatu, kwa maana kwamba ushindi wa magoli 3-2 katika mchezo huu ambao walicheza hapo juzi tatu kule mkoani Dodoma. Ni mechi ambayo inahitaji mazingira mazuri ya Simba kuweza kupata matokeo kwa sababu ya aina ya nafasi waliopo kwa wakati wako. Nafasi ya pili si nafasi mbaya, lakini kwa uwiano wa timu inayotaka ubingwa basi inahitaji kuhakikisha inapata alama tatu ili kutengeneza walau nafasi kubwa ya wao kuona namna gani ambavyo wanafikia kwenye malengo ambayo wanayahitaji. Malengo wanayotaka ni kunyakua ubingwa. Nafasi kwenye nafasi ya kwanza yupo mtani wao Dar es Salaam Young Africans ambao wanaongoza kwa uwiano wa nyuma ya alama 6, kwa maana mnyama Simba yuko nyuma kwa alama 6 dhidi ya vinara Dar es Salaam Young Africans. Kwa vyovyote vile inamhitaji kuhakikisha anapata matokeo na kusubiri matokeo ya mpinzani wake kama atadondosha alama katika mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting ambao anataraji kucheza Jumatatu ya Januari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yatakuwa katika mazingira ya namna gani? Kwa sababu msemaji wa kikosi cha Ruvu Shooting Masau Bwire anasema wanalo jukumu la kuhakikisha wao Yanga si wanamsonda, basi watapigiwa pira msondo siku hiyo ya Jumatatu. Sasa je, itakuwa nafasi kwa wao kupoteza matokeo ama itakuwa namna gani? Ni jambo ambalo tunasubiri.